بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunarejea kwenye tafsiri ya Sura Ar-Rum. Kama nakumbuka tumefika aya ya 33. Aya hii inasema hivi: wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Hadhihi al-aya الكريمة تؤكد معنى الفطرة. Aya tukufu hii tukaisoma hivi sasa inatilia nguvu sana fitra, inatilia sana nguvu fitra allati taqaddama dhikruha, ambayo ilitajwa huko nyuma kama mnakumbuka au sio mnasahau, fi ayati sabiqa, aya iliyopita huko nyuma. Faaqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Hii ndiyo fitra yenyewe huko nyuma kama mnakumbuka. Wa mimma yuakkid fi hadhihi al-aya, kitu kilichotiliwa nguvu hasa katika aya hii, ma yadhharu min tibaa an-nas, kitu kinachodhihirika kutokana na tabia ya watu. Shekhe, kuna tabia ya watu mazuri na mabaya, na si hoja mtu kuvaa nguo mzuri maridadi, kaeka ndevu, katekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote anatekeleza. Lakini sasa pamoja na hayo moyo ikawa ni chafu kabisa. Muhimu sana moyo ukishakuwa safi, yote yale yatakuja baadaye. Lakini mtu asikimbilie shekli mzuri, moyo yake chafu. Watu wengi wanasafiria mlimi mzuri mzuri ya kukulaghai mpaka ukangia na vazi lake zuri, naona anatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbe ana malengo nyingine, shifahamu. Lakini min tibaa an-nas, katika tabia hasa ya watu, idha nazalat alaihim kawarith, wakifikiwa na maafa aina yote vile, wa masaib udhma, na misiba mikubwa mikubwa. Wa hadha dalilun qat'iyyun, hii ni dalili ambayo ya kuamini hasa yaqiniyun, lima rakazahu Allah ta'ala fi nufusi nas, kitu alichokiweka katika nyoyo za watu. Wewe hata ikiwa una mambo gani unayofanya, lakini alfitra markuza fi Fi qulub nas, fitra ipo. Unafahamu, unaweza kufanya mambo ya maajabu ajabu, lakini fitra ipo. Tena fitra hii ipo kwa watu walioamini na makafir. Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka hii fitra. Liannahu idha nazalat karitha kabira, mtu akipata maafa makubwa, tuzalzil qulubahum, inatingisha zile nyoyo zao na watingisha kweli kweli. Fahinaidhin yanqasha kullu ata'in kana yanqasha kullu ghata'in kana yughatta, inaboromoka, itaboromoka kila kitu ulichokuwa wewe umeifunika. Unafahamu, itajitokeza ile fitra. Wewe ikiwa unafunika kutaka kumhadaa mwenzako kitu au umnyamnyekee mtu sana kwa ajili ya malengo yako fulani, au unavaa nguo mzuri kwa kwenda mahala ukaonekana wewe ni mcha Mungu, kumbe una malengo nyingine. Unafahamu, yote hadaa na yote mambo ya nini tuseme, ikiwa unakusudia mambo ya utapeli au dhulma kwa kupitia jambo kama hiyo. Lakini ukipata maafa itaondoka yote yale, itakuja fitra. Mfano, unakaa na watu mnashirikiana kitu aiwan sawa sawa, ikiwa katika biashara unamwamini mtu, anakuendeshea mambo yako yale na nini, lakini mtu huyu anafanya mambo ya hadaa, kudhulumu dhulumu. Yeye ile nafasi ile anaitimilia, sio fitra, kwa sababu dhulma sio fitra. Sasa inapotokea kawarith, maafa ya ghafla, tuseme mfano ikatokea ugonjwa au nini vile, unafahamu, ukaona watu wanakufa au tuseme mfano ikatokea vita, ikatokea maafa, kawarith aina yoyote vile, itajitokeza ile fitra, mwambia bwana, hii unaona mali yako hii imekudhulumu, hey. Sasa ile itajitokeza ile fitra ya kukurudisha zile haki zako na kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna pahala pa kukimbilia, hali ya kuwa yeye wakati ule anapofanya vile vituko vile, anapofanya vile vituko, kamsahau Mwenyezi Mungu, kaifunika ile fitra, sio ile fitra kaifunika, kalete mambo nyingine kinyume na fitra. Tena jambo hili ikiwa mumin au kafir, maanake hakuna mtu asiyojua dhulma jamani, tukitaka tusipotaka, na hakuna mtu asiyejua ukafir, tukitaka tusipotaka. Hajui mtu asiyejua ukweli na uongo, asiyejua, hakuna mtu asiyejua khiana.
Yanajitokeza wakati mwingine mambo haya huwa yanafunikwa kwa mambo mengi, kwa kushawishiwa na watu au kwa hasad kali ya mtu unaishi naye, mhusudu kwa jambo, zile hasadi zile, basi ile fitra inafunikwa, yanajitokeza haya. Lakini ikitokea mambo ya haya niliyotaja, yanajitokeza ile fitra. Mathalan, kuna watu wanagombana ugomvi mkubwa, aidha iwe na sababu au haina sababu, lakini bwana, ikifika kawarith aina yoyote vile, ikiwa kifo au misiba aina yote, utakuta ikiwa haijaingia vizuri na piga piga hodi hivi, bado unashikilia ile ari ulionayo. Lakini ikisogea ukaona sasa hivi hakuna mahala pa kupenya, itajitokeza ile fitra. Njoo tupatane bwana, njoo tusampiane, njoo hivi na jamaa. Hamjawahi mie kuona au kusikia jambo kama hili? Basi Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika aya hii tu wa makini. Qur'an haikuachi kitu Sheikh. Msiongojee haya, msiongojee mambo yote ifanye. Ikiwa unagombana na mtu usicheleweshe. Ikiwa unamdhulumu mtu usicheleweshe. Aya ile ya jana unaikumbuka tulipomjibu Sheikh Juma katika kuelewa kwake au kufahamu kwake malengo ya ile ya aya ile, na naikumbuka vizuri ya? Japo ikawa mimi sina lugha ya kusherehesha mpaka akafahamu mtu, kwa sababu Kiswahili changu kina vidonda vidonda hivi, ukipeleleza sana sina ufasaha ya, naweza nikafahamu kitu nikashindwa kumfahamisha mtu, labda mtu anizoee sana. Natamani vile kutoa kitu ninachokifahamu nikampa mwenzangu akaelewa akafahamu, lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia hiyo. Natimia ile Sheikh Maalim, unafahamu, natimia ile. Lakini kuna watu wengine bwana, Mwenyezi Mungu kawapa karama ya ufasaha hasa, utakuta ilmu yake ndogo, lakini ni fasihi ya kile kitu anachokifahamu anakitoa kama lulu, na mpokeaji anaipokea kwa makini. Unafahamu ile aya tulizungumza jana, kama mnakumbuka, inafahamika vingine na muulizaji kaifahamu vingine, ndiyo akauliza. Sasa nikamwambia hii aya inafanya sehemu kuanzia sehemu fulani mpaka sehemu fulani huku, basi tena mshafahamu. Unaikumbuka inaanzia wapi?
ربما يود الذين كفروا.
Unaona watu wanaifuatia darasa hata teleki. Wewe ukuwepo Sheikh Abdallah jana na tukataja ila rubama au rubama, yote mbili, qiraa mbili. Yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kwa nini haifanyi kazi baada ya kuingizwa kwenye moto?
Kwa sababu kuna nusus kule. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nari hum fiha khalidun walladhina amanu wa 'amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Khalas, watu wa peponi wakiingia hawatoki na watu wa motoni wakiingia hawatoki. Na tushazungumza sana kwamba asli ya akida hii ni ya nani, ya kuhawil kutaka watoa watu motoni, nafahamu. Sasa na hii aya hii inatufahamisha tuchukue hadhar. Aya hii tuchukue hadhar. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Kullu ghata'in yughatti alfitra, kila funiko unaifunika ile fitra kwa kufanya mambo ambayo ya maajabu, basi itatoka. Fala yatawajjahuna illa ila Allah, hawaendi pahala popote illa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye fitra.
Naam.
Sifahamu, nafahamika vizuri.
Naam.
Maanake wewe unafanya michezo ambayo aina mbalimbali, unaifanya mambo ya dhulma, uongo, kulewa, nini, kila kitu, lakini ikifika kawarith aina yote ile, yote yale itaondoka, utaikimbilia kwenye fitra. Fitra ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wafikiri Firauni alikimbilia wapi mwisho? Alikimbilia wapi? Yote Firauni alivyokuwa akifanya yote ameyatoa, lakini wapi, haikumfaa kwa sababu kachelewa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha sisi tusichelewe kuambatana na fitra, tusichelewe hatari. Hichi ardhi yanayotokeza tokeza haya tuyaweke wazi mapema. Hii yote wa fil Qur'an al-Karim ayatun kathira, katika Qur'ani tukufu hii kuna ayati nyingi sana ambayo yanaeleza hayo, ili tuchukue hadhar. Tubayin hadha al-maana, inabainisha maana hii. Maana gani? Watuwadhih hadhihi alhaqiqa, na inaika wazi uhakika huu. Watubrid hadha alwaqi' fi albashar, inaika wazi mambo haya inayoingia kwenye watu. Maana watu wengi utakuta ukitazama, ukifanya uchunguzi, wallahi utakuta hii aya ukisoma tabia za watu kwa makini, utaona aya hii labda inateremka leo. Subhanallah. Kwa sababu mambo haya yamo.
Hata ukiishi na watu hivi, ikiwa ni jirani, ikiwa ndugu, ikiwa watoto, ikiwa nini, wallahi utastaajabu sana. Utakuta mtu ufanye unavyofanya, lakini bwana hataridhika. Mfanyie unavyomfanyia, lakini utakuta haridhiki. Na mtu kama huyu huwezi kuishi naye, Sheikh. Mtu asiyo shukurani huwezi kuishi naye. Mtu asiyejua fadhila huwezi kuishi naye. Maanake anajifunika, anajitia katika mfuko, na halafu ikiwa ataweza kuishona ile ndani ataishona, ikiwa hawezi kuishona akamwambia jamani, hiyo mfuko muishone vizuri na halafu munifunge na kamba, kwa kuondoa ile fitra hiyo.
Naam.
Hana habari kabisa. Utakuta kwa kutoa salamu hatoi salamu kwa ulivyo. Ukionana naye mkamkiana, hana bashasha. Utakuta mtu kama huyu hana mzee, hana ndugu, hana mtu yoyote. Utakuta wewe utaishi naye vipi? Na mshairi wa Kiarabu asema albashashatu khairun min al'ata, ile bashasha ni bora kuliko mtu kumpa kitu. Bora umpe zawadi ya bashasha kuliko kumpa kitu. Albashashatu khairun min al'ata. Na vipi tena ikiwa bashasha na ata ikukutana pahali pamoja itakuwaje? Wajua wazee wetu sisi wa kutoka Omani waligundua zamani hayo. Hili swala hili waligundua zamani na walifanyia kazi sana. Lakini sasa hivi mchanganyiko tena ile Omani ya watu wanatoka sehemu mbalimbali, inaanza kupotea yale maadili, inaanza kupotea maadili. Kitu gani? Wajua ufanye upelelezi wa Oman wana tarhibu mwisho na ukarimu mwisho, kama unapeleleza هذا كيف حالك، كيف الاخبار، كيف انت، ومن وين جيت، معناك بشاشة قرب معنا تفضل. Utamkuta anakukaribisha makaribisho yale mafundisho ya wazee kuanzia mbali,
Kama hakujui.
hata ikiwa hakujui, na yuko tayari maanake hata kupoteza nafasi yake ya kazi au umuhimu wake au mnapeleza Sheikh Rashid, hamjapeleza. Na khilafu tena sio pale anakaa ananuna, atatafuta habari aina yoyote ya kukuuliza na wewe unajibu yote katika, anavutia ile nini ile anavuta, anaitafuta ile nini ile fitra, anaondoa yale, hata ikiwa mtu ana hikdi aina gani, lakini mafundisho haya wanaichukua, wanajitahidi sana, tofauti na watu wengine.
Hata Pemba, hata Pemba zamani kabla wageni hawajaingia sana, walikuwa tayari wanatangaza.
Naam, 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 naam. Kuna mtu mmoja, hili jambo limetokea, si kwamba hadithi, na Inazunguka hadithi hii kwa wazee na mambo haya. Huyu mhusika hasa hakufa zamani sana, simtaji jina, natoa ile kisa tu. Kuna mtu mmoja anakaa Pemba na mtu mwingine anakaa Unguja, marafiki sana hawa watu, na kisa hii inajulikana, hata Sheikh Abdallah hapa anajua hii swali, huyu Abdallah Muhammad. Basi bwana, marafiki bila kiasi, penzi makubwa kati yao. Sasa huyu mtu wa Pemba si kwamba maskini sana, lakini ni mtu wa kawaida. Mimi namjua hasa pandikizi ya mtu akisema tu unaweza kumjia. Sisi tulipokuwa watoto pale, basi akianza kukufokea utakimbia. Na mtu wa mikasa bwana, basi ana rafiki yake Unguja, penzi kabisa. Sasa yule rafiki yake akamwambia, njoo utembee. Wewe Unguja uliwahi kuja? Ambie sijawahi mimi kuja. Ambie basi njoo utembee. Akamwambia nitakuja. Maana akizungumza maneno zito zito hivi. Basi akaamua kwenda kumtembelea. Basi hiyo karama aliyomfanyia ni ajabu sana, ukarimu, kumtembeza na kumweka pahali pazuri, kwa sababu yule ni mtu ana nafasi. Akakaa naye muda, baadaye sasa wanaagana, akamwambia rafiki yangu, mimi sasa hivi nakuaga, lakini nataka uje na wewe utembee Pemba. Maanake mimi namfahamu vizuri. Akaambia inshallah, wewe uliwahi kuja Pemba? Akaambia mimi sijawahi kuja na natamani, sina mwenyeji kule. Asema basi mwenyeji wako mie majitu ni basi. Haya, wakafanya mawasiliano. Yeye anakaa karibu na barabara, hata pahali pake na pajuu. Basi ilifika muda, wajua zamani mambo ya meli yani. Kisa hiki kabla ya mapinduzi, zamani walipokuwa watu wana basi akashuka pale Wete, akauliza uliza sehemu hiyo Kiswani ni wapi? Kaambia ile driver, ikifika hapa Kiswani ukishuka tu basi, ukishuka tu watu wanajuana sana. Basi yule bwana akashuka na mzigo wake na zawadi yake na mambo yake, akaambiwa bwana, nyumba yake ni hii hapa, ana baraza kule mbele, tena gari inashuka mbele ya nyumba yake pale. Akashuka akamwona yeye mwenyewe, akamrahib, akamkaribisha vizuri na nini, kaeka pale barazani. Unajua zamani hakuna mambo ya udokozi udokozi. Akamwambia, karibu rafiki yangu, furaha nilionayo leo ni kubwa sana kwa kufika hapa. Inshallah. Kakaa aika na mzigo wake pale na nini, na yule anayo sehemu nyingine, huyu bwana anayo sehemu nyingine. Basi na zamani wajua Waarabu wengi karibu karibu, wengine wanafanya biashara na hivi na hivi. Yule bwana akakumbuka ile karama aliyomfanyia, asema mimi huyu bwana nitamkirimu vipi? Sitamani hata kuja, lakini sasa unajua, njoo njoo njoo, anaweza mtu akakazana hali ya kuwa lile jambo halitaki. Siku nyingine anaweza kukutana mtu na rafiki yake hana hata chakula pale, chakula tafadhali bwana, tukule pamoja nini na nini. Sasa mimi sina nafasi, tule pamoja bwana na hivi, anakazana, lakini huku hamna kitu, unafahamu.
Na pale alipo anatamani asikubali yule bwana, anatamani kabisa asikubali. Sasa yule hajui. Sasa msiba akija kikubali, sasa akija kikubali, sasa maafa makubwa hapo. Lakini asipokubali basi pana usalama. Usifahamu. Sasa huyu bwana yeye anamshawishi sana, lakini hataki aje, kwa sababu ile ukarimu aliyomfanyia hawezi kumlipa. Lakini kwa bahati mbaya au mzuri, yule akakubali na akawa na hamu kabisa, huyu hayuko tayari. Lakini basi kuja kutazama, pap, ghafla yule mgeni kaja, akikumbuka ile ukarama aliyokuwa namfanyia, atalipa nini? Atafanya, atamweka wapi? Na mtu mwenyewe yule tajiri na nafasi na nini, yeye naikumbuka nyumba yake ni banda tu ya makuti. Basi alhasili kafika pale karibu kwa tarhibu nzuri na nini na nini, akamweka pale barazani, hana chochote cha akaingia ndani, akafanya ushauri na ahli yake, vipi yule mgeni niliyokuwa mimi na msifu leo kaja, tufanyaje? Ahli yake akamwambia, wala usiwe na hofu, sisi tunao kuku hapa na nini. Ambia, lakini mambo magumu. Sasa akamwambia, mami, natoa ushauri moja, tukubaliane.
Ahli yake.
Yeye yule bwana ambia ahli yake, ambie tufanye ushauri moja hii bwana, maana yake sasa hivi utajitahidi sasa hivi, lakini tutamlaza wapi? Halafu asubuhi atakana chakula ambaye kazoea kule, usiku kazoea matembezi, sisi hatuna gari, hakuna jambo lolote. Vipi tufanye? Akaambia tujitahidi hivi. Akaambia hapana, wewe humjui anavyoishi kule, wewe humjui, najua mie. Sasa kabisa, sasa hakuna ushauri isipokuwa tukimbie, tumwachie nyumba peke yake. Na kweli wakakimbia peke yake. Yule bwana kaka mtu mgeni wake fulani, oyo anazunguka pale, hakuna mtu. Basi ikawa pale mitani wako Arabu Maskati, unafahamu, walipata habari pale, wakamwita, vipi, ilikuwaje? Akaanza kueleza, akamwambia basi inshallah karibu. Basi sasa akamwambia, sasa bwana, mimi kusema kweli naikimbilia meli hii, maanake meli ikija zamani inachelewa kidogo kwa kupakia karafuu nini nini, mizigo ile inashusha ina sasa kwa hivyo mbie bwana, nifanyeni mpango mie inshallah nirejee katika hii meli hii. Akafanikiwa akarejea. Aliporejea sasa, yule bwana anauliza, yule mgeni bado yupo? Akaambia mgeni ashakwenda zake. Akaja tena, wajua Waarabu wakakaa tena wanamlaumu. Akaambia nyie hamjui, mie kanikirimu karama ambaye haisahauliki, siwezi kuisahau, na mimi namkirimu karama vile vile hawezi kuisahau. Ujafahamu? Asema sasa mtu kama yule ikiwa sikumkirimu karama hii
Kiboko.
nafahamika vizuri. Huyu bwana kusema kweli, mashallah, na mikasa ya maajabu ajabu anayefanya. Siku moja inasemekana watu wanatuhadithia, Pale kuna sehemu anapokaa yeye mwenyewe maridadi na nini, mashaallah. Walikuja zamani, wajua zamani kwa mtu mwenye mikarafuu huwa anakopeshwa kopeshwa, halafu ikishakuwa Sheikh Rashid au hufahamu hivyo, kama watu wenye mikarafuu hivi wana shida, wanakopeshwa kopeshwa, wakivuna wanakwenda kulipa. Aha. Sasa wakaja wale, yeye akenda kwenye kukopa. Akamwambia wewe na mikarafuu mingapi? Akamwambia na mikarafuu 600. 600.
600.
600. Mia, 600. Maana 600 wao. Akamwambia leo mashaallah una mikarafuu tena mizuri, tena mizuri, kila moja inaambia wenzake sogea. Pale pale wakamkopesha. Wakamkopesha, akaja akatimia. Sasa ilifika wakati wa mavuno ya karafuu na nini, wakaja wakaguzi pale nyumbani kwake, akaambia anza kulipa ile deni. Akaambia hamna wasiwasi, lakini sasa deni alichukua mikarafuu 600, unafahamu ni pesa nyingi. Basi akaambia hebu tuoneshe shamba yako. Sasa kila mmoja aliyoko mbali wakati wa mikarafuu huwa anasogea kulinda ile mikarafuu yake na nini na nini, ikiwa kukodisha, ikiwa anavuna yeye mwenyewe au nini, hawezi kuonesha ya watu wengine. Akamwambia bwana, hii hapa 1 2 3 4 5 6, huna pengine? Akamwambia sina nyingine. Akamwambia wewe mbona umeandikisha hapa 600? Akamwambia hamjafahamu, mimi nilikwambia ni mikarafuu 600. Lakini unajua, akamwambia hii ni shauri yenu, ikiwa hamjafahamu ni shauri yenu, lakini mimi nilionayo ni hiyo. Nimekwambia nafahamu. Sasa kuna watu wengine mashallah wana mikasa katika maisha yao. Hii aya wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, kiaba yoyote inawafikia sasa ile fitra itajitokeza. Na Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kujua kila kilichokijificha, siri yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatuhadharisha muwe makini, na hapa duniani mnapita njia tu, anatukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi al-Qur'an al-Karim ayatun kathira, katika Qur'ani tukufu ayati nyingi mfano wa aya hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha. Tubayin hadha al-ma'na وتوضح هذه الحقيقة, inabainisha maana hii na inaweka wazi uhakika huu. وتبرز هذا الواقع في البشر, na haya yanayojitokeza kwa tabia vile ya binadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatokea wazi kwamba hili jambo lipo. Illa anna aghlab alayat, aghlab wingi wa ayat tudhakkir hadhihi alhala fi albahr, inakumbusha mambo haya katika maafa ya bahari.
Mara nyingi ayati na inatukumbusha. Famathalan qawla, mfano wa kusema kwake Allah subhanahu wa ta'ala, anasema huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni yeye ndiyo anakuendesheni pahala pa bara au bahari, ikiwa mnakwenda huku katika safari zenu maporini huku sehemu mbalimbali, mkipata wakati mwingine mnaweza mkapata maafa aina mbalimbali, na vile vile katika safari zenu mkisafiri kwa njia ya bahari kuna hatari, maafa mengi. Si aya hii tu peke yake, ayati nyingi. Hatta idha kuntum fil fulk, mpaka mkawa ndani ya chombo, meli, jahazi, aina yoyote ambayo chombo ambayo mnaisafiria kupitia bahari. Wajaraina bihim, ikawa tukawaendesha kuwapeleka ile safari wanayokusudia. Wajaraina bihim, zamani birihin, kwa upepo. Zamani inatumia nini? Tanga hiyo. Lakini wajaraina bihim, tukawaendesha kwa njia ya rih, upepo. Sasa kwa njia ya muharrik, engine, ikiwa ni petroli, ikiwa ni diesel, ikiwa nini Tayibatin, Allahu akbar, rihi hii tayiba ni nzuri sana, maana yake si
Teresa.
rihi hii inaendesha kwa usalama na amani, sio ya kuvuka mpaka ikawa inapinduka au ikachelewa, ikawa ile safari inachelewa, mnapata dhiki, mnamalizikiwa na maji, mnamalizikiwa na vyakula. La, tayyib tayyibatin wafarihu biha, wakafurahia nini kile chombo kile, au ile ni chombo au kitu kinachoendesha kile chombo au salama ya bahari pia hii tayyibatin wafarihu biha, wakafurahia. Lakini hapa hapo jaatha rihun asif, ikawa na upepo ya asif, ni hatari. Asif kuna namna kwa namna ile asif inapiga mbele pale, pulizo moja kwa moja mpaka ikawa au inazunguka. Kuna upepo nyingine ya kuzunguka namna hiyo, kuna upepo ya hazuliki na kwenda moja kwa moja huko mbele, haibakishi nyumba wala miti wala nini. Utakuta ikipita mahala pale njia, utafikiri wamepita TANESCO hapa, wanataka kuweka nguzo zao za kupitisha umeme, ile njia ile inapopita ile upepo hiyo, naye kaaba kubwa sana. Yata rihun asif wajaahum almawju min kulli makan, ikapanda ile mauji, ile mawimbi yo kila mahala utakuta inaingia upande huku, inaingia upande huku, na maana ile jahazi au kile chombo hakitulii kutokana na upepo. Wadhannu annahum uhita bihim, wakayakinia sasa hivi tayari wameshadhibitiwa, hakuna ujanja aina yote hapa. Da'u Allah, hapa tumjua Mwenyezi Mungu. Hii fitra hii Ikiwa kafir, ikiwa fasik, ikiwa dhalim, ikiwa nani, ikitokeza jambo kama hili tayari inajitokeza ile fitra. Da'u Allah, wote watamwomba Mwenyezi Mungu. Nasikia kuna kisa imetokea zamani kwa wazee walisafiri, katika kisa kirefu kidogo, lakini naeleza kidogo tu kwa ibra. Basi kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna katika hiyo safari yakatokea iliyotokea. Sasa kila mmoja anamwomba Mwenyezi Mungu kwa ile lugha yake, na huyu Mwarabu anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yake. Halafu akasikia kila mmoja anapiga makelele lugha mbalimbali. Sasa yule Mwarabu akasema, ya Allah, mimi nakuomba hasa kwa kujua kwamba wewe ni Rabb, niokee mimi peke yangu, hawa hawakujui. Maana yake naona kama sauti haina hawajui kukutukuza wewe hasa kwa jina lako, maana wana lugha tofauti. Lakini mimi ile uchungu maana yake ile ni na watu zamani walikuwa watu wakati hakuna mkicheko, hakuna mtu lakini alipopata najaa wakaokoka, halafu wanakaa wanatafakari yale mambo iliyokuwa na madua na nini. Sasa ikawa wanacheka kwa kisa cha huyu Mwarabu. Ambia sawa, lakini hii lugha yote kaviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba mimi kwa lugha yangu, na makosa gani? Akamwambia una makosa. Akamwambia na makosa gani? Mimi sijui lugha yako. Shafahamu. Yote haya ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikitokea yote hiyo, una ile fitra itakuja, utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa una maasi gani, hata ikiwa unamsahau, utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da'u Allah, hapo tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu, tena kwa ikhlas, kwa undani hasa. Anaweza wakati mwingine mtu akazungumza, Mwenyezi Mungu azialia mimi bwana, nitafanya hivi, nitafanya hivi na halafu wakati mwingine akiwa anataka kukopa ufanye nini, kuna fahamu, basi anamtaja sana Mwenyezi Mungu, lakini hana ikhlas, anamkusudia kile kitu. Lakini hapo utamwomba kwa ikhlas hasa. Inafahamika. Mukhlisina lahu din, ibada yote inamthibitikia yeye tu kumwabudu basi, si mtu mwingine. Lakini ikiwa katika usalama anaweza kuabudu hata sanamu, lakini hapo wakipata maafa hiyo watamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukhlisina lahu din. Tena watasema hivi, la in anjaytana min hadhihi, ukituokoa na jambo hili, jangwa hili, ili balaa maafa hiyo, lanakunanna min ash-shakirin, tutakuwa miongoni mwa watu wenye kukushukuru sana ya Allah. Unamjua, utamjua barabara kabisa. Falamma anjahum, hapa akiwaokoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha hum yabghuna fil ardh, wanafanya maasi katika ardhi, bighairi alhaq, bila kutekeleza haki. Yote yale huwa na yasahau. Nafahamika hii aya. Na kuna mifano mingi katika Qur'an, mifano mingi katika Qur'an.
Wa idha massa an-nasa dhurrun, idha watu wa wataalamu wa lugha, wataalamu wa nahwi, hii idha inaitwa dharf mustaqbil. Kuna dharfu al-makan
Zaman.
na dharfu zaman, lakini hii inaitwa dharf mustaqbil. Maana bimaana shart, sio shart hasa, lakini kwa maana ya shart. Wa jumlatu massa fi mahali jar, jumla ya massa wa idha massa, jumla ya hii ya massa fi mahali jar, ni mahala pake ni jar, na ni jar ni kupata kisra. Idafati dharf, kwa sababu kuna dharf na idafa. والناس وإذا مس الناس، الناس inapata fatha hapa, maf'ulun bihi muqaddam. Maf'ul inaweza kuwa maf'ul muqaddam na inaweza kuwa maf'ul muakhar, na kawaida hasa maf'uli huwa muakhar, lakini unaweza kuitangulisha. Mathalan, daraba Amrun Zaidan, daraba Amrun Zaidan,
Zaidi amri.
daraba Amrun Zaidan, Amr kampiga Zaid. Sasa ile Amr ndio fa'il, Zaidan maf'ul, lakini unaweza ukamtangulisha maf'ul ukamakhirisha fa'il. Mathalan, daraba Zaidan Amrun, shafahamika hivi. Na hapa wa idha massa an-nasa, hapa an-nasa maf'ulun bihi muqaddam. والضر، hapa الضر فاعل مؤخر، شفهمك؟ وإذا مس الناس ضر، نسمى هي إذا ni dharf lakin mustaqbil madhi. Massa nasema nini? في محل جر، هي مس في محل جر بإضافة الظرف، والناس مفعول مقدم، الناس مفعول مقدم، والضر ضر inatiwa الناس kwa sababu maf'ul lakini muqaddam. Shafahamika Sheikh Rashid? Na dhurrun fa'ilun muakhar, kama alivyosema daraba Amrun Zaidan au daraba Zaidan Amrun. Kwa hivyo maf'ul unaweza kuitangulisha, fa'il unaweza kuakhirisha, pia unaweza kuwa maf'ul unaweza ukaiweka mbele na fa'il unaweza ukaiweka nyuma. Wa jumlatu da'u rabbahum, jumla ya da'u rabbahum la yahillu laha li'annaha jawab shart, kwa sababu hii ni jawabi ya shart ghaira jazim. Wa rabbahum maf'ul, Ndio mwenye kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa munibina, munibina hal min fa'il, munibina hal min fa'il, min fa'il da'u, wa ilayhi mutaalliqani bimunibin, ilayhi mutaalliqani bimunibin. Tazamika, kuna suala? Nafikiri wakati imefika na sisi tunaanza tu hii aya. Naam, tafadhali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.